Vile watu wanakati mmekaa kwa platform mnaanza kuuliza huyu mtu analala na bibi yake mara ngapi? Shindwe. Unafikiria hata kama nyinyi ndio watu wenye mnajiheshimu? I'm just asking you. Hawa watu watakaa hata pamoja aje, hata kurudiana aje based on those things zenye zilifanyika hapa? And in all of this, the saddest bit that none of you are considering the children. Hakuna mtu mmoja wenu hata mmoja mwenye ana consider the children. You people are so selfish. You sat on a platform centering the man and the woman, and you forgot that there are children. And the way for Triza to be with her children, first of all, is to make sure she takes care of herself mentally. Jabo maidhinad. Because if Triza has gone through abuse and she's at a place where she's scared and she doesn't want to be with Njugu Karanga, the first thing she should have done, or the first thing that should have been prioritized, was for her to start on a path of recovery for herself. Mental wellness, mental well-being. And then this should have been done when she has her children. Akiwa na watoto wake. So atakuwa amesonga mbali na huyu Karanga, lakini ametoka na watoto wake, alafu anaanza kupata usaidizi na therapy ambazo zitamsaidia atoke from that kind of hiyo abuse yenye alikuwa amepitia, so that she can be in a good mental place to take care of her children and also take care of herself. Lakini kwa sababu nyinyi mko concerned na views na mko concerned na kusema mmetoa pesa, you are not thinking about the long term. There are children involved here. What's gonna happen to these children? Mmempatia milioni 1, yes, alafu you guys are not gonna be able to sustain her. Hamtakuwa able to take care of this woman. Mbona hamumwambii ukweli? Hamtakaa na yeye, hamtamsaidia for this TikTok mchangos. TikTok ni, it's just for views, it's just for hiyo kitu. The whole scenario for me yesterday especially, it was sad. Unaona? So mimi I would advise Triza, mimi kama Diana Rose naweza kuadvise Triza hivi. You need to get your children back, number one. Then you need to go get therapy. Get therapy. Unasikia? Get therapy. Another thing, wacha kupanda ma platforms kuongea juu ya marriage yako and what you're going through. It is just subjecting you to a lot of trolling yenye isaidii. Wachana nayo. Right now you need your mental wellness, your mental wellness, and you need to take care of yourself. Just give yourself that break and start taking care of yourself. Look for a path yenye unaweza ukapatana na watoto wako, uanze kukaa na watoto wako, and then you start taking care of yourself. Hapa TikTok tutakutumia kama chai. Juu chai ndio huwa ina sell hapa. That's what's gonna happen. Utaitwa kwa platform ukae, useme vile udinywi na Njugu Karanga, uende kwa platform ingine ama uende kwa registration uongee uongee. Na hizi vitu zote ukumbuke uko na watoto watakuja kuzipata hapa. Utaenda mpaka kwa redio, ukipenda ufike mpaka kwa TV. But at the end of it all, ukienda kulala kwa kitanda usiku uko peke yako. Na watoto wako, they need you. You are a mother. You need to start thinking about your children right now and your mental wellness. Umesikia? That is my advice to you, Njugu Karanga, nani, Triza. Hii excitement ya kukua kwa platform na kuchangiwa pesa na kusema story yako, now it is enough. The realities of marriage, most of you don't even want to hear. The truth is these people are very capable of going back to be together. Nawaambia hapa. And then if they get back together, you'll be like, oh, sasa tuliwachangia na wamerudiana.
The reason why anaweza kurudi kwa Njugu Karanga ni kwa sababu ye mwenyewe she's not in a good place financially, hawezi akajisustain. Unasikia? Hawezi akakuwa na watoto wake, hana kazi. Mnafikiria 1 million ni pesa mingi, mara unaambiwa utajengewa sijui boma na nani na nini. Let me tell you, these people are only trying to do a quick fix for you. They are not looking at your life in the long term. And you need to take care of yourself. Mimi, my priority for any woman that is going through abuse, number one, you've got to take care of your mental wellness, your mental health. And Triza is currently not doing that. She needs to get people who are going to talk to her about her mental well-being so that she's in a place where she can find herself and take care of herself. And then she's going to be fit to be with her children in a safe environment. Those are the things that she should be doing. Sikupanda na malive na kuongea vile adinywi, sijui o, sijui e, sijui ha, ah, ah. These women, wenye Jacqueline naye anakutumia for content obviously. Inamfurahisha kweli kweli. Ulimsaidia mwanze akapata mpaka, yani nimewaambia hapa mkimpata Jacqueline sahi alipiga screenshot ya hizo views, ameziframe. Unasikia? You can't heal in the same place you got hurt. Yes, you cannot heal in the same place you got hurt, but you can also not heal until you are ready to leave that union by yourself, not because of TikTokers. Sahi it is very clear Triza anatoka kwa marriage yake kwa sababu anakuwa pushed na watu. Si eti ameamua kutoka. Anakuwa pushed na watu, ndio maana ako hivyo. Huyu mwanamke angekuwa anatoka kwa hiki, hata mngemuona hapa kwa TikTok akiongelelea. Ile siku marriage imekuchosha my friend, hauhitaji marafiki ama social media, unatokanga tu peke yako tu na miguu zako mbili, hata kunanga kitu unabeba. You leave because you don't want nothing to do with it. And you people cannot force somebody to leave someone. Hiyo ndio kitu mnajaribu kufanya, mnajaribu kumforce atoke. It doesn't work that way. Leaving an abusive partner is a personal choice. Hiyo ni kitu mtu anafanyanga kivyake, personal. Anaamua kivyake, si ati kwa sababu watu wamemwambia. Ndio maana most times mkiambia mtu atoke, anatokanga akirudi, anatokanga akirudi, because hayuko ready at that time. There's a lot of influence around it. Unaona? So mimi, I would say advice to her, take care of your mental health. If you have any records za kuonesha ya kwamba Njugu Karanga alikuabuse, you need to keep them. Because ukianza divorce process na Njugu Karanga, I can tell you, you are going to face wrath yenye hujawahi kuface. Koti hata inaweza kuamua ya kwamba kichwa yako sio mzuri, unataka kujiua, huwezi ukapatiwa mtoto, watoto wako. Yes, because hizo ndo vitu umekuwa ukisema hapa. So umekuwa ukisema ati umekuwa ukitaka kujitoa uhai. Na hizo ni vitu zenye koti inachukulianga very seriously kama imefika wakati wa watoto. So we ni mtu mwenye hauna pesa, unataka kujitoa uhai, uko mentally unstable. Watoto pia ulitoka ukawacha kwa boma, ukatoka na umeishi nje na umewacha watoto wako. Hizo ni maswali ambazo ukiulizwa kotini utashindwa kujibu. Kwanza umesha demonstrate ya kwamba you are not fit to be a mother na vitu zenye umefanya hizo. Because ignorance of the law is no excuse. Huwezi ukasema eti oh, ulikuwa umetoka na huku juu unafaa kutoka na watoto. No, that one the court will not listen to you. They don't care. So the decision is yours and the choice is yours. Kama bado unataka kutumika kama content, endelea. Enjoy the views, enjoy the mchango zenye utapromisiwa hapa na pale, but I can tell you that is just temporary.
You are running away from the real, the real truth. And these are the realities of marriage I'm talking about. Wachana na nyinyi mnataka kusema, oh, Diana Rose hii asimami na mwanamke. No, nasimama na mwanamke na ukweli. Nimesema kama Triza alikuwa abused, the best thing for her is to take care of herself first, her mental well-being, and she really needs to find a doctor and she really needs to document anything that shows that huyu mwanaume Njugu Karanga alimuabuse. That is if she wants to go for divorce. But I am sure she's not interested in that. And she's not ready for that at this time. There is a lot of forces zenye zinampush. A lot of women wenye wanamwambia toka, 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 toka. And yes, abuse happened, but in a court of law, for you to prove that abuse ilifanyika, you have to have documentation for that. You've got to have a police report ulifailingi. You must to have at least an OB somewhere. You must even have a doctor's report kuonesha ya kwamba umekuwa na mental anguish. But what's gonna happen to you right now is that unaona hizi vitu, mnakumbuka huyu Njugu Karanga akisema ametusiwa sana. Nani anakumbuka Njugu Karanga akirudia hiyo kitu eti ametusiwa sana, watu wanakuja mpaka kwa inbox yake? Do you know why he's saying that? Comment section, students wa A, ebu mniandikie, do you people know why he's saying that? Mniambie kama mnajua. Do you know ama mjui? Do you know why Njugu Karanga amekuja kuambia eti ametusiwa na anaisema kwa public? Na ametusiwa sana. Nimetusiwa sana mimi. Mnajua ni kwa nini anasema hizo vitu kwa platform? Because anajua hizo ni recordings zitapatikana. What Njugu Karanga is going to say is that amekuwa abused mentally with the whole issue of Triza kukuja kwa TikTok. Anaenda kumgeuzia hii story kotini, it will sell. Unasikia? Because Triza ndiye ameleta maneno yao ya marriage yao kwa TikTok. So Njugu Karanga atasema huyu Triza alimleta kwa TikTok, amekuwa na mental anguish kwa sababu ametusiwa vibaya sana. Na niko sure sasa hivi vile tunaongea, Njugu Karanga ameshapata therapist mwenye huwa anaenda kwake, ataenda kuandika hizo mabarua kuwe nazo. Unasikia? That is what he's doing. Him is already preparing himself for the divorce case. While Triza bado hajajua, because she doesn't understand how manipulative men operate. Ye ashapata evidence ya kuonesha kwamba Triza hayuko mentally okay. Ashapata evidence ya kuonesha ya kwamba Triza alitoka kwa nyumba akawacha watoto. Sasa ashapata evidence ya kwamba Triza alipotoka akakuja social media, alimsubject to trolls na zimemuaffect mentally. And he has the evidence. The evidence ziko kwa recordings kwa live ya Jacqueline. That is it. And all he needs to do is to present those in court. Unasikia? Hizo ndo so na ukiangalia recordings za Triza na kila kitu, mara anapima manguo, kuna mahali unaona King ameandika hapa eti anajaribu manguo mpya mpya akipima manguo. Guys, lazima ukuwe smart ukideal na mtu mwenye ako very manipulative. So hii time yote akiwa eti ako na machungu, lakini ako hapa ana nini? Anapima manguo. Tumeelewana? So if she chooses, akiambua hiyo milioni 1 pekee ndiye atakuwa nayo bila custody ya watoto, atakuwa anaambiwa aende atembelee watoto. Hivyo tu. That's what's up. Otherwise, TikTok ama social media watu watakuinvite. Hata mi naweza kukuinvite hapa, but itakuwa tu ni mboka. Itakuwa tu ni views. There is nothing else. The decision to live or stay in a marriage is personal, guys. It has nothing to do with TikTokers. TikTokers watakusaidia, alafu watakuacha.
Na wakimaliza kukusaidia pia ujue watarudi kukuchamba. Kwa sababu hapa TikTok ukisaidiwa na mtu hata nywele hufai kushuka, lipstick pia hufai kupaka. I hope unakumbuka hivyo. Na kuku pia ukuli. Kuku na nyama hufai pia kukula. Juu utakumbushwa kila siku, si ni pesa zetu unakula. Usisahau hiyo pia. Sawa? Utakuja kuambiwa I made you, I made you. Naombewa. Hebu nione hii message, ni message gani sasa? Haya. Acha nataka kuongelea kitu kingine kidogo hapa, nimepata message nyingine alafu I'll drop. Niliacha kama jana nani alikuwa anafaa kuchanga pesa, amechanga? Nani Cindy amechanga? Eh? Simu niambie. Eh? Ati alichanga pesa ngapi? 10K. Ati ni charity. Charity ya nini? Hmm? So alikuwa anachanga amepata 10K. Oh, okay. Okay, alikuwa kwa boma huko penye kuna matanga ama? Target ilikuwa 800K. Mbona mkupatia nani 800K you guys? Ati 20K ya postmortem. Guys, I don't understand this story ya huyu nini? Pastor Lundi alichanga. Huyu bishop mwenye alikufa guys, ako na makanisa 300 kweli? Surely kama Cindy anakuja kuchanga pesa ya postmortem, chekesha. Eh? Jamani, ako na machurches ngapi? 10. Oh. So hey. Kama mtu ako na machurches 900, 300, Cindy ndiye anakuja kuchanga pesa ya postmortem yake. Ama hii kitu nyinyi watu iko aje? Huyu ni archbishop wa wapi? Three, ushago watu hutoa tu kuni, no money. Chekesha. Ati bibi ya marehemu alisema atauza shamba ndio azike mzee. Mjane alisema hana kitu. Guys, ni ukweli? So postmortem ni ya nini? Ah, aibu guys, mtu akuja hapa niambie hii kitu vizuri juu sielewi. Guy, huyu Archbishop si tulioneshwa ni kama ako na maisha mzuri sana, ako na nini makanisa 300. What happened? Na mko sure huyo ndio mjane wake? Mjane ali a whole Archbishop Cindy ndiye anakuja kumchangia postmortem. Eh? Anakaa mzee. You guys bwana. Kwanza mjane aliongea vibaya. Aliongea nini? Alikuwa amefura tumbo. Chekesha. Auka alitusiwa na kolo. Evans told us huyo pasta mkubwa alijulikana Kenya mzima, si ndio? Oh, ama ni zile makanisa zenye zinakuanga church moja iko na watu wa saba.
Guys, ama ni hizi makanisa mingi za malejolejo yenye watu wanakuanga na ni bishop na bibi yake na watoto ndio meja, ndio nini members. Za Legio Maria hizo makanisa unajua members makanisa zinakuanga mingi, lakini members wanakuanga kama watatu wanne, mama, baba na bibi, nini na bibi na watoto, sorry. Church moja ni ya family member. Hizo za Jalemo. And guys, ndio mnafaa kumake hiyo connection. Huyu mtu inakaa alikuwa anaombea nani, Cindy. Lakini Godzone anasema hata kama members ni watano na machachi ni 300 and something, sio pesa imetosha? Oh, hizo church inakaa zimesota. Woi woi woi. Hai? So mlikuwa mnalazimishwa mfanye nini? Mtoe pesa? Mimi ninajua huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye aidha alikuwa anaombeanga Cindy, unaona? Na akamchukua ni kama sasa ni father wake because alikuwa anamuombea wale majapolo. Sitaki hizo mashetani za kukuhost watu, nimeblock. So alikuwa ni kama anamuombeanga na ndio maana kulikuwa na hiyo jina ya spiritual father. Yeah. Na wacha nini niwaambie TikTokers, kama hiyo familia haina pesa ya kufanya postmortem inatuhusu na nini? Kama hawana pesa ya postmortem wazike bila postmortem. Na pia kama hawana pesa ya nini pia wa nini. Acha ni accept JP. JP ni aje?
Heidi.
Sema.
Haya. Mara ya tatu akakuwa village elder. Leo to the late na mama Cindy ni sisters. So sasa mara ya kwanza alikuwa, mara ya tatu akakuwa village elder. Cindy hata ajui alikufia wapi tena. Kumbuka alikuwa na kansa ya one week, aligonjeka for one week na kansa.
Eh?
So leo aligonjeka one week na kansa. Cindy hata ajui amekufia wapi, ajui anything about that.
Chekesha.
Unakumbuka nikisema Cindy ataenda mpaka, unakumbuka nikisema Cindy ataenda mpaka ushago, akishafika ushago waongee behind the gonjeka wasi, akishafika ushago waongee behind the camera, alafu amlete mchango ianze.
Eh.
So wale wako na pesa zinawachuna chuna zinawaumauma, toeni. Cindy amesema nimeona clip ingine amekasirika akasema pale na kina Auka, wacha niende juu walikuwa wanauliza maswali uncomfortable, akadisconnect akipiga kelele, wacha ninunue kile nitanunua, iko kwa Ankush, wacha ninunue kile kenye nitanunua. Kumbuka huyu Cindy alilipiwa flight na nani, huyu mama anaitwa Gasamir. Alafu akiwa airport akawa anaomba chakula, alipiwe chakula, akaanza mia mia ya chakula. So akisema wacha alipe Kenya, asimamie Kenya atasimamia, anamaanisha nini? Anaweza kutuelezea anamaanisha nini? Kama chakula tu peke yake ndiye alikuwa amepimia mia pale airport.
Wa?
Sweet stop.
Eh, eh, eh.
So leo nataka usikie, mara ya kwanza ilikuwa ni babake the only one, mara ya pili ikakuwa the only ikakuwa ni godfather mwenye amewalea. Thank you so much Dean. Ikakuwa ni mwenye amewalea. Tatu, unajua hizi ni vitu zenye naweza back na evidence. Mara ya tatu ikakuwa ni village elder. Leo hii amekuwa tena yule mama, imagine yule mama kwenda ukachi mdogo Halima Koma nani Juliet Koma. Tena imekuwa ni auntie, yani ni sister mama huyo mama akiambiwa kwanza, mama anakaa mkubwa kwa yule amekufa, mamake anakaa rika la mamangu hivi, na yule amekufa si alikuwa sijui 50 sijui, mi naona huyo tu ni mama wa kununuliwa.
Huyo amekuwa haya.
Alafu Yes, alafu Evans akasema mimi nitatoa ile pesa yenye nitatoa hata kama ni 10,000, lakini siendi matanga. Alikuwa aende matanga wapi? Ya nani? Wapi tena ya nani? Anaenda kujiintroduce as who? Hata ajui mahali matanga iko.
Mm. Mm.
Lakini mboka Mwiti naye ni nani? Mwiti naye mdomo naye inamuasha.
Yeah.
Katumiwa message kama ile ya Boscan, kaambiwa asimame na yeye.
Mm.
Cindy is desperate kushika hizi maplatform kubwa, kwa sababu anajua wale wakiingia mchango pap.
Mm. Yeah. The cartel.
Hata sijui ni aja text nani Peter Kio. Najua ametext hata Peter kwa sababu ako shameless.
Ni cartels.
Yes, anajaribu ku approach cartels. Najua hata Githaiga asha approachiwa.
Mm.
Wamemapproach, amewaapproach hata after nani kumuexpose. Nani pia ameexpose message akimwambia tuko na matanga na niko home, simama na mimi. Nani amepiga nduru akasema nijikute. Guys, ebu liza, even if let's assume hii the last version ndio ya ukweli hii, ati huyu ni bwana ya mama ya sister ya mamake Cindy mwenye ni anko yake. Yaani bwana ya sister ya mamangu akufe, mimi nikuje TikTok kuitisha pesa mpaka ya postmortem. Guys, hata kama ingekuwa ni ankoli yake, of which ni title ya ina anapewa, hata kama ingekuwa ni ankoli yake, what does that have to do with Kenyan TikTokers?
Nothing, zero.
Nothing. Na the fact that kama ni ukweli hivyo hakuna pesa, kama ni ukweli hakuna pesa mpaka ya postmortem, kama ni ukweli hakuna pesa ya postmortem, huyu mtu si ni mganga vile nilisema, ndiye alikuwa anapelekewa kuku za black. Mshaiona mganga ako na mwelekeo
Yeah, I think huyu ndiye alikuwa mganga wa Cindy, huyu ndiye alikuwa japolo wake.
na ati nani Pastor Lundi alichangisha 20K kukuwa na play.
Mi sijui, mi nasikia tu hapa, mi sijui. Ati aliweka pledge.
Na postmortem kwa nini kama hawana pesa? Si hiyo postmortem haitamwamsha, si wamesema ni kansa ilikuwa
Oh.
na kansa gani ya one week?
Ni nani anakuambia kansa?
Lakini wakati anaulizwa kwa mochari alikufia wapi, Cindy anageuka kuuliza huyo mama alikufia wapi because hana majibu. Should tell you that here the motive is money. Cindy doesn't know anything about that guy.
Lakini
The motive is money. The fact that hata ajui anything, the history of his death, amjui,
hamjui, hamjui. Oh God.
that should tell you something.
Oh God. Sad.
Wale pesa zinachuna chuna, toeni.
Mm-hmm.
Lakini Cindy naye alikuwa ameona akitoka hapa na millions.
I think that was
Alafu kuna mchango ingine hapo iko jikoni kwa oven ina nini inachemka, oven imewarm.
Eh?
Mchango ya nani inakuja ya huyu mwanamke uji nini uji akituongelesha utadhani ni wetu, utadhani mtoto wetu wa TikTok.
Eh?
Anaitwa Senje. Senje mwenye alichangiwa last time sijui ni milioni ngapi, akadisappear, amereservice na amereservice na drama because anajua kuna backup ya Big Daddy, na Big Daddy lazima apige wale wengine kwa sababu hawakumpea chance aibe.
Oh. Eh. Eh.
Senje si mchango iko pale inachapa somersault, inataka kukuja, yani si mchango, wizi wa Senje iko pale inachapa somersault.
Huyo mwongo tangu akuja hapa kutudanganya eti anaenda Amerika kujitibu na alikuwa anachukua tu pesa ya kule. Mimi si
Si amerudi juu tumesahau, amerudi juu tumesahau alichangiwa over sijui nini, hiyo pesa ilienda wapi?
Akwende kabisa.
Can she come and explain? How do you do a fundraising ya 12 million na hauna hata documents za kutoka Kenya?
Wakaji ni mwizi, Senje ni mwizi.
Hatusemi ni mgonjwa, but hana documents,
Senje is a thief.
eh?
Senje ni mwizi tu. She just a thief.
Ati amerudi kusema ati kina Rachel ati walimuignore hawakutekea. Imagine unaambia Rachel na Rachel amekuwa tuna ye pia na mashida zake, amekuwa na patient mpaka ana outsider akakuja kumsaidia, anakuja hapa yani she's so entitled guy. Eh? Eh?
But Senje anakuanga mwizi. Hamjui? Si alikuja hapa akawaibia pesa akidanganya anaenda embassy. Na si
Ati alihamia Kilimani.
chekesha.
Ala, ewo.
Oh, vile mlimpatia pesa.
Sinakwambia Senja amekuwa amemiss kwa hizi streets juu anataka tusahau ile point something million. Sijui ilikuwa imefika 2 ama 3 million yenye alichangiwa last time. Amerudi sasa sahi tena na story ingine mpya, sympathy, kasauti amekafinya, ameleta vita, lakini Rachel naye amejisimamia kabisa. Guys, in this life one is able to know who is a friend and who is not a friend. Hakunanga kuforce issues, hakuna kuforce issues. Na ukitaka kujua ni drama imepangwa, lakini Rachel hakumtusi, alimwambia ukweli, ana choose Bansi. Na ukijua ni drama imepangwa, Diana, why should I call you out hapa kwa nini nikiwa na namba yako na tumekuwa tukiongea kwa three way calls? Yule amesukumwa na Big Daddy avuruge, eh? Avuruge ndio sasa aende kwa platform ya Big Daddy anini. By then nilisikia kama kiti yake ndio ilitolewa kama ni Mako, kuna kitu yake iliexposiwaga.
Ile kitu mi najua Big Daddy anachukia Rachel because hakukuwa na opportunity ya kutumia matanga na kifo ya Otima apate pesa. Hiyo naye najua anamchukia yeye.
Alafu Okaro naye akamuuliza, "What is this with Rachel? Rachel ni best yako ama ni enemy wako?" You know, because Big Daddy can't hide it anymore.
Big Daddy.
Eh?
Eh,
Who is Big Daddy?
we? Haya.
You say Big Daddy.
Yeah, okay, keep quiet.
Shauri yako, endelea
We?
That's mine.
Okay. So Big akaulizwa ni enemy wako ama ni juu hii story venye anajaribu kupin Rachel down. Big Daddy akasema, "He, mimi I'm not taking anyone's bullet now. I stopped taking bullets for people. So now wakati nilikuwa naitwa kinyongi, Rachel used to keep quiet."
Ati?
Unasikia?
Ati?
Wakati alikuwa anaitwa kinyongi, Rachel used to keep quiet, hakuimtetea. Kama we ni kinyongi ni kinyongi.
Wait, are you serious?
That is not an excuse.
Nani amesema hivyo?
Big Daddy amesema ati alikuwa anaambia Rachel, "Ebu enda unitetee, naitwa kinyongi."
Ngoja Travis ataanza kuita nini Big Daddy hapa, shauri yako.
Aniulize kinyongi ni nani?
Hi Travis, how are you baby?
Let me disconnect.
Me, I'm going to
Nini?
Usitoke.
be
Hmm? Who is this?
Auntie Rose.
Auntie Rose. Imagine amesema Auntie Rose. Ai, sikuwa anamaanisha.
Ah, hi baby, how are you doing?
How did I know it's Auntie Rose?
Oh my goodness, haven't I missed you?
Oh.
How have you been? Hmm?
I'm being fine.
Oh, that's nice. It's good to know that you're doing.
But I knew it was you, Auntie Rose.
Hmm? Oh, I'm gonna talk to you soon, okay? I'll talk to you on the phone, okay? What are you doing right now?
I am drawing and watching a little bit TV.
What are you watching on TV?
And the Royalty Family.
Oh my goodness.
Anapenda kuwatch program.
Oh wow.
Yeah.
So
This family.
that's nice.
So, we'll talk with Aunt Rose later. Yeah?
I'll talk to you later, Travis, okay?
Yes.
Bye bye. I love you.
Bye.
Thank you. Yeah.
Mm. Haya. I can hear you're being tickled there. Mm?
Yeah. Okay. So, wacha ni connect nini Bluetooth.
Connect Bluetooth, comma.
We, sitaki kuulizwa kitu.
Nataka mtoto wako aanze kuita jina ya Big Dad kwa nyumba yako. Hey.
Hapo basi.
Haya.
So, hivyo ndivyo ilikuwa. Kwa hivyo ni kama Big Daddy ako na wivu.
Yeah, tena afichi.
Big Daddy ako na wivu.
Afichi. Unajua afichi wivu yake?
Afichi.
Yeah. Uh-huh.
Lakini Rachel naye, I'm happy that she is this strong, she can express herself. Na waambie stop. I'm not as weak as you think.
Oh.
Nakwambia Bansi, nani pia pipe cleaner akapanda pale juu kwa nani? Kwa nani akaanza kutusi Bansi. Wewe umbwa hii, pesa yenye mnaringa nazo ni zetu.
Nani?
Zimeisha.
Nani huyo?
Pipe cleaner, pipe cleaner.
Alitoa pesa ngapi?
Mnaringa na pesa yetu.
Yeye alitoa ngapi?
Mnaringa na pesa yetu.
Mm.
Nani akasema, Bansi akanyamaza, akaongea kitu moja akasema, Big Daddy kusikia hivyo ameanza kumtusi sana, akamshikisha. Bansi akasema, kumbe Bansi alikuwa na ngoja mwinject, akasema siwezi ongea na hiyo chokora yenye umeshukisha.
Chekesha.
Sasa hii unajua watu wamekuwa wakifikiria people have been
What?
Kwa hivyo unasikia Bansi pia amejitetea.
What the heck? Alisema hivyo, aliita nani? Aliita donki chokora. We, kumbe Bansi si mchezo.
So poleni sana,
Ati sauti imefanya nini? JB wewe na we hiyo nini yako inaitwaje Bluetooth yako? Najaribu kupika mandazi guys. Kuna baridi hii America. So I just want to cook some mandazi. Sauti ya JB ndio iko muffled. Oh. Mi najaribu kupika hapa mandazi guys. Kuna baridi hii Amerika yenye siwezani nayo. Hapa chini ya mti nimevamiwa, nimelemewa sana na baridi.
poleni, poleni, poleni. It was a phone call. Sasa mnanisikia? Mnanisikia?
Better.
Okay, nilikuwa nasema, nilikuwa naongea hapo kwa pipe cleaner kupanda kuanza kuambia wanaringa na pesa yetu yenye tuliwapea, lakini hii pesa si ya move on, kwani alitoa pesa ngapi?
That's better. Yeye alitoa ngapi? By the way, she's very jealous.
Nakwambia alikuwa anafikiria na nini mnyonge.
Eh?
Imagine ameshindwa kumove on, alifikiria yeye ni mnyonge, akasema hiyo chokora umeshikisha, mi siwezi argue nayo, hiyo ni banzi.
Mama yowe.
Nilicheka kwanza, aliongea in a very low tone. Siwezi ongea na hiyo chokora umeshukisha mimi.
Guy.
Sasa inamaanisha hii TikTok hakuna kukaliwa na mtu mwenye akulishi, si mamako eh? Be you, unawaadresi vile wanakam. I'm sure hangeongea hivyo, angeadresiwa na ukweli, bila kelele, bila matusi. Yeah, so kidogo kidogo boss pia wako na kidogo.
Ati imagine akasema Bansi shuka chini, ati Bansi shuka chini uvae wig. Nani alisema hivyo guys? Ama ni nini nimeona?
I think pipe cleaner yeye ndiye alikuwa anamuingililia sana.
Oh, alikuwa anaambia Bansi.
Yeye ndiye alikuwa anamuingililia sana, hakuna mtu mwingine alimuaddress, but akisema shukisha, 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 Big Daddy akamshukisha, akashukisha pipe cleaner, shukisha, shukisha, akafikiria ni yeye atashukishwa. Oh, ni nani?
Hey.
Ni Kuki.
Eh?
Kuki naye si ako kwa biashara. I hope nani Rachel knows Kuki si best yake. Kuki si ana kawivu kengine, ukisikia venye ana address Rachel na anamwambia nakupenda, si you know I love you. Ai, sasa hii ni nini sauti saa zote?
Ati? Ati? No, ni hiyo Bluetooth, ni hiyo Bluetooth ndio inatoa sauti yako fani.
Hata Rachel amesema
Itabidi uingie kwa choo. Chekesha because usipoingia kwa choo mtoto pia ako hapo na wewe. Woi, ndio maana niliwaambia mi niliachanga kuzaa wana. Watoto unajua hata ukiwa kwa simu hawataki.
Oh, umeona surprise ya asubuhi? Nikome.
Mm?
Eh?
Watu hii ni wapoa tu, lakini saa ingine wana control maisha yako.
Ni ukweli, baby, it's very true. Husemanga if you're not ready. Is the sound better? Iko better? Nilisikia
Kwa hivyo JB toa hiyo Bluetooth. Kwa hivyo tunangoja nini?
Nilitoa kitambo, basi there is something wrong.
No, ongeza ni sawa, uko tu sawa. Kwa hivyo tunangojea mchango ya Senje. Senje ni magotangu. Vitu zinaanguka hapa chini. Senje alituibia na hiyo story ya fibroids. Hiyo tunajua tu. Alituibia na hiyo story. Alituibia pesa, shuka alafu upande tena juu. Alafu nimeamka tu sahii nikaona vitu zingine huko kwa Sonkei kulikuwa na nini? Sonkei anakuanga normal guys. Eh? Niliona Sonkei akiongea mahali nikashangaa sana guys. I was shocked but anyway. Wacha nisiongee guys, kuna chai nataka kumwaga.
But I'm tired. Nataka kupika mandazi, kuna baridi. Na kwa sababu nani, unajua niko na hiyo chai, nataka nikuombe ukuje kwa live yangu. Mbu niangalie saa, let me check. Ni saa 3 ya asubuhi. Guys, today I'm exhausted. I'm tired, to be honest. I am See, I think the weather hii ya America nini kwangu vizuri, haiendani na mimi vizuri sana when it's cold. Like today we are in single digits. It's freezing. I don't do too well in the cold. So, Madam F, uni unblock na huyo mwanaume wako muni unblock, alafu mfanye nini? Mujitayarishe, sawa? I think I will come live on Friday na hiyo chai. Hiyo chai ni moto. That's all I can say. Na ni ya ajabu anyway. And juu nimechoka sahii, ndio maana sitaki kuiongelelea. Sawa. Nani ni Nile. Nile, how are you doing? Yeah, this is how my smile will look like in about how many? Wait, let me count. I have how many weeks to my implants? I have about 3 weeks to my implants. So bado mi ni mapengo for about 3 weeks. But this is how the whatever the flipper looks like. An image of what my teeth are gonna look like when they are all done. So, good morning, Savannah. How are you doing? I hope mko sawa lakini anyway. Thank you, Nova. Nova umepotea. Haki mdomo inaniwasha lakini wacha niachane tu nayo. Sitaki kuongea vitu nini mingi sahi because it will put me here na sitaki kukaa hapa. MD Sonic, how are you doing? So thanks to all of my gifters na my moderators wangu. Asanteni sana. Nawashukuru. Sulwe, how are you? Humbled woman, mambo. Mukae pole, mukae kwa nini? Naitwaje, kwa utulivu ama kutuliza? Eh? Guys, there's something I've been doing this year and I wanted to talk to you about it because I think it's important. Dear women, make your time, take your time and read. Read books. So many vitabu. I have been reading books like crazy. I'm a big book. I love books. I read like a mad woman. I need you guys to be reading. Chukua kitabu, soma even one book a month. Try to do that. It will help you. Please try to do that. Mtu asiniulize juu ya news ya America. Guys, I have decided to block myself out from watching American news. I'm protecting my mental wellness. There is a lot that is going on in this country that is sad to watch and I don't even want to engage in it deeply. Sisi hapa tumekaa tu tumeshika roho zetu. Sawa. Any book recommendations? Okay. I'm going to recommend one book that I think will help you know The Courage to Be Disliked. Okay? By Ichiro Kishimi. You should read that. That's going to tickle your mind and it's going to make you think about life differently because it's important that you do. So, Mimi, American news, I'm not watching. And for those of you when you may apply for visas in Kenya, poleni kwenu. I'm very sorry. I don't know if you've seen the news, but go and read the news. Poleni sana. I remember some time back when I was talking to you guys the implications of this person being kwa the presidency, na mulicheka, si mulicheka mkasema vile mumefurahi ameshinda. Now sasa ndio mnataka ku feel the wrath and nawatakia kila laheri because nafikiria wenye walikuwa I think as of today morning wenye walikuwa mpata visa zimekuwa cancelled, something like that. Go and read that news, guys, ndio mkuwa aware.
So as we head up to the CSW, that is the Commission for Status of Women Worldwide. Guys, I'm going to be speaking in New York. I'm going to be talking about feminism, and I'm going to be talking about feminism and social media in the air. I'm going to be a speaker, and my trip to New York and the podium and my parallel event is going to be hosted by Legal Aid Australia and Canada. So those of you who want to meet me in New York, karibuni. I'll be at the United Nations Commission for Status of Women Worldwide. So mkiona saa ingine napotea ni kwa sababu I'm preparing for that because I'm going to be speaking in that event. Sawa. And take care of yourselves, guys. Sawa sawa. Be good to yourselves, especially nyinyi. Love yourselves. Like, you have to love yourself. There is power in loving yourself first. When you love yourself first, nobody else can disrespect you because you prefer yourself, you value yourself, you prioritize yourself. It's so important that you do so. Sawa. Mtu ana comment hapa ati D Miracle Wife analia huko. Miracle Wife ni nani, guys? Who is the Miracle Wife?